Alivyo na kasura ka upole, alivyo mstaarabu. Unaweza ukaamini usiku wa leo hakula lizira chakula, walikosana na mtu. Unaweza ukaamini usiku wa leo hajalala chumbani kwake, amelala sebuleni. Unaweza ukaamini kuna watu wasalimiani nao. Unaweza ukaamini yani ndani yake kuna vitu vya ajabu, lakini ukiangalia kasura kake, hata praise wanapotuabudisha hapa, yani wote ukiwaangalia hapo, makameramani wanawazumu watu wakati wa pa kunasema kwa kweli huyu ni mwana wa Mungu. Na ndio maana kuna wakati mwingine watu wanapotafuta kuoa, akiona hiyo sura, anasema huyu si ndo wife material. Wewe kamsubiri nje ya gate ndio utamjua yeye. Amen. Watu wanabebaga sura sio yao. Ni kama kina dada, kina mama wengi hapa, sura unazoziona sio za kwao. Hizo sura wamezipata mbele ya kioo, mbele ya dressing table. Ukitaka kumjua vizuri huyo dada, hebu mwangalie huyo dada. Si unamuona kama vile mzungu aliyesahauliwa wakati wa ujenzi wa barabara? Unamuona kama mzungu aliyesahauliwa wakati ndege inaondoka. Si unamuona kabisa hivi? Hiyo sura sio yake. Ukitaka kumjua yeye, wahi asubuhi akiwa ametoka kwa bafu, ndio mwambie kabla hujafanya makeup, njoo nikuone nikufahamu. Amen. Kuna jamaa mmoja alimpata mchumba wa makeup, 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 makeup. Kaona hii materials ndio haya. Akamuongelesha. Kwa kila kionana naye tayari dada yuko kwenye makeup. Kila kionana naye tayari amejipiga soap soap. Kila akasema huyu katika watu waliooa kwanza nimeoa mzungu. Kumbe hiyo sio mzungu. Sijui alikuwa haangalii miguu, kwa sababu miguu inasahauliwa kupakwa makeup. Sasa paka wanafunga ndoa, anahisi sura ndio hii. Wakaenda honeymoon. Alivyotoka bafuni kidogo akimbie kwamba we dada umepitia wapi? Umepitia wapi? Ambia ni mimi, ni wewe na si mimi mke wako. Ndo anaiona sura yake halisi. Amen. Tuko na Wakristo wenye makeup za Kikristo. Yaani ukimwangalia unafikiri bonge la mtu wa kiroho. Anavyoomba wakati mwingine ana speak tongues. Paka unaweza ukafikiri ananena kwa lugha kwa Roho Mtakatifu. Kumbe ni ya kwake tu, amecreate hapa hapa. Hata Roho Mtakatifu mwenyewe anaishangaa kwamba mimi hii sijampa, sijui alikoitoa. Yaani akiwa humu unashangaa. Ndio maana huwezi kujiuliza swali. Yaani mtu ni malaya alafu kanisani ana speak tongue. Hivi unafikiri hiyo ni lugha ya Roho Mtakatifu au amekopi na kupaste? Mwangalie jirani yako, mwambie nimekusikia, ni ya kwako au roho au hii made in Utawala Deliverance. Makeup za kiroho ambazo watu wanapretend kuonekana wako spiritual, lakini haya maisha ya kanisani usitudanganye. Wewe ili tukujue kama umeokoka, kama hili neno linakaa kwa wingi ndani yako, ni nje ya kanisa. Ile lifestyle unayoishi kule ndio ina determine tujue wewe ni nani. Kwa sababu kuhubiri kama anavyohubiri sio kitu kigumu. Unatulia tu, unaandaa, Roho Mtakatifu nitumie, anashuka na kutumia kwa muda huo, lakini kuna lifestyle ya kwako, sio ya hapa. Unanisikia? Umewahi kuwasikia watu wakiimba nyimbo nzito, ujumbe mzito, yeye mwenyewe yuko tofauti na nyimbo zake. Anaimba simama, simama, yeye mwenyewe alishanguka zamani. Umewahi kuona watu wanafundisha msamaha na kusamehe kanisani? Anavyofundisha watu wa Bwana tusameheane, yeye mwenyewe ana watu moyoni Ambao hata akiwaona anatamani kuvomiti. Maisha nje na jengo ndiyo yanatuonyesha neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yako. Na hilo neno ndo litakusaidia kuvuka vikwazo. Kwa sababu vipimo na mitihani tunaamka nayo, tunalala nayo. Na ili ufaulu hiyo mitihani, lazima neno na mafundisho tunayofundisha yakae kwa wingi ndani yako. Ya, utakapopita kwenye tabu, haya mafundisho ndio yanakuvusha. Sasa kuna wakati tunajiuliza, hivi injili tunayohubiri inawasaidia watu au wanatuenjoy tu? Kwa sababu kama yanakusaidia, mbona hatuoni mabadiliko yakitokea ndani yako? Yaani kila mtihani unafeli. Ina maana notes huna. Hizi notes ambazo tuna deliver hapa hazikusaidii. Hazikwambii. Maana Daudi anasema neno lako ni taa ya nini? Huniongoza. Sasa kama neno linakuongoza alafu unafanya vitu vya ajabu, hilo neno ni lipi? Kuna vimitihani ambavyo tunapimwa kila siku ili tujue kwamba Ukristo wako uko juu ya mwamba. Kuna mitihani na wote hapa tuko nayo. Na useme sijui Mungu anawapendelea, kwa nini wengine hawafeli? No, wanatumia notes vizuri. Sio kwamba wote hatupitii. Mitihani ni hiyo hiyo, ubao ni huo huo. Yaani kama wewe unaferi kwenye umalaya, sio kwamba wanaume wenzio hawakutani na wasichana. Wanakutana nao. Wale wale ambao wewe ukiwaona mate yanatoka, mwenzio anajipitia anasema uumbaji wa Mungu, haleluya, anaenda. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu mahali fulani mwaka jana, nikawaambia ili tujue umesimama lazima uvuke vipimo, vikwazo. Kwa sababu usimsifie ng'ombe wako kwamba hali mahindi wakati umemfunga kwenye barabara ya lami. Mpeleke kwenye shamba la mahindi, atoke mwanzo mpaka mwisho na hajagusa mahindi ya watu, ndio utajua huyu hali mahindi ya watu. Ndio kuna watu mnasemaga mimi ni mwaminifu, hujakutana na vipimo, hujakutana navyo. Kuna watu wanawacheka, yule fisadi fisadi, na wewe unakaa ufisadi ila umeshindwa pa kufisadi. Tukikupitisha kwenye hera zikapita mikononi mwako, ndio tutajua. Ndio maana Waswahili wanasema pata hela tujue tabia yako. Kwa sababu kuna watu wanaonekana ni wapole, wastaarabu, waungwana, yani watu wako vizuri. Kilichomfanya we mnyenyekevu na mpole ni umasikini. Siku akipata ndio tutajua tabia yake. Ndio maana kuna watu hapa wako na hela zao, wako vizuri, wana vyeo vikubwa serikalini, lakini wako hapa kanisani. Hawa ndio tunamuona Mungu, kwamba pamoja na vyeo vyao, pamoja na ubize wa kazi, hawakosi kanisa. Hawa ndio tunamuona Mungu. Lakini kuna watu wengine yupo kila siku kanisani, sio kwamba nampenda Mungu sana, hana kwa kwenda, hana shughuli. Akiamka asubuhi yupo yupo tu, hajui kwa kwenda. Kwa mwisho sasa, leo ibada, ngoja niende. Leo ibada, ngoja niende. Ngoja tukuombee ufanikiwe, alafu tuone yale mahudhurio ni yale yale, ndio tutamuona Mungu ndani yako. Maana wako watu hawana cha kufanya, ndio maana tuko nao makanisani. Siku wakibarikiwa hatutawaona. Ndio wale nikwambia wanaanza kuongea na Kiingereza cha mashairi. Anaongea Kiingereza cha mashairi. I'm so busy nowadays. Kwa sababu mambo yamemnyokea. Kanisani anahesabu. Pita kwenye mahindi tujue huli mahindi. Yaani zitokee pesa za kusaidia yatima ziwafikie salama, umevuka mtihani. Zitokee pesa za kusaidia ya wajane na wagane ziwafikie walengwa, umevuka mtihani. Yaani Kila siku naposafiri na matatu ulipe fare. Maana wako watu pasta paka wale makanga makondakta Tanzania tunasema wanawaibia. Yaani kondakta anayumba upande huu na yeye anayumbia upande huu. Kondakta akitoka kufungua mlango akaingiza abiria, anauliza nimefikia wapi? Mtu anakausha kama anaangalia dirishani. Wewe dada hapo tayari anashuka hajalipa. Alafu anafika kwa stage anashuka, anasema nakushukuru Bwana ulinifunika kwa damu yako. Jambazi wewe. Unafunikwaje damu ya nani? Damu ya Yesu inatuosha, inaondoa utapeli. Lakini wewe unaondoka na nauli ya makanga, fare yake. Watoto wanaamuka usiku saa 10 wako barabarani, watafute za tajiri, watafutie za watoto wao, watafute za tajiri, watafute sijui nini. Wewe unatoka huko na miguu yako, unaenda unasafiri bure mpaka nani, unasema leo nimemuona Bwana. Alafu na wewe tuko hapa tunaimba na wewe unalembwa macho ha, ele, jambazi. Hai. Sasa kama mtihani wa hawa matatu unakushinda, hiyo mingine itakuwaje? Kila mmoja anapitia, ila wengine wanashinda. Amen. Ndio. Wewe mitihani yako unafanyaje? Kwa sababu kila eneo ina mtihani wake. Waulize wafanya biashara wanavyojaribiwa. Kwa shop usi wapi wafanya biashara wanakwepa kodi mpaka wanamuita Rais Zakayo. Unajiuliza sasa, wewe unamuita Rais Zakayo eti kwa sababu anahimiza utoe tax, alafu utaki. Unataka barabara za lami, unataka hospitali, unataka mashule, unataka serikali ifanye. Unafikiri Ruto ana kiwanda cha fedha? Hivi mlimchagua we rais ili mumkomoe au? Hapana mchungaji, zimezidi. Mbona hamsemi barabara za lami zimezidi? Mbona hamsemi mashule yanajengwa yamezidi, hospitali zimezidi, si nini hapa mlikuwa mnateseka hapa barabara, kulikuwa na foreign kweli? Si ndio afisa? Si kulikuwa na foreign hapa? Ilivyojengwa mbili, mnakanyaga mafuta tu. Mnafikiri imejengwa ili hela zimetoka mbinguni? Mwambie jirani yako zimetoka kwa Zakayo. Yaani wewe unataka mambo mema serikali ifanye. Ngoja nikwambie kwa taarifa yako, serikali haina jambo lingine lolote zaidi ya kukusanya kodi na kuzifanyia kazi. Hawana mambo mengine. Kwisha. Ndio maana serikali haifanyi biashara. Ikijitahidi kufanya biashara, biashara zake haziendi. Kwa mwisho wanawapa watu. Wao wanaleta hiyo kodi. Ndio kazi ya serikali. Serikali yoyote kiferi kukusanya kodi imeferi maendeleo. Na kodi haijawahi kukusanywa kwa neema. Kodi inakusanywa kwa virungu, bunduki, makufuri, magereda, nani, kwa sababu kama kuna kitu kukitoa kwenye mfuko wa mtu ni kigumu, ni hela. Wewe hujaona hata hapa kanisani ili watu watoe sadaka paka mwatishie, utaraniwa, utagongwa na magari, utagongwa na boda boda, utafia usingizini, ili walete hela. Sasa kama kanisani wachungaji tu wanakutishia, alafu nategemea Ruto aseme wanangu, naomba mlete kodi, zitakusanywa kwa virungu.
Wengine mtafungiwa maduka, wengine mtaletewa matrekta ili kodi ipatikane, kwa sababu nyewe viumbe huwa mtabiriki. Kama hajafanya chochote, tumemchagua hafanyi chochote. Sasa hicho chochote anakifanyia kupitia nini? Muulize jirani yako, tukikupa wewe uwe rais, utafanya maendeleo bila kodi? Najua kuna watu nikiongea hapa wanachukia, lakini huna cha kunifanya. Huna cha kunifanya kwa sababu mimi nasimamia maandiko. Yesu mwenyewe alilipa kodi. Au hujasoma Biblia? Wewe kasome kwa muda wako Injili ile ya Marko 12:17. Soma mwenyewe Injili ya Mathayo 17:24 mpaka 26. Soma mwenyewe Injili ya Mathayo 17 mstari wa 27. Anaeleza Yesu amemtuma Petro aenda kavue samaki. Shekeli atakayoikuta ndani ya kinywa cha samaki achukue, auze, alipe kodi. Akasema mtanilipia mimi na wewe. Hasa kama Yesu alilipa, muulize jirani yako, wewe ni nani? Na alishasema ya Kaisari mpe Kaisari. Yaani unataka Kaisari akujengee barabara, akujengee hospitali, akujengee miundombinu, akujengee nini? Mnavyopita kwenye hizo barabara za juu mnasema hey, hatuchelewi. Ni few, few. Mnafikiri zilijengwa kwa maombi? Mwambie zilijengwa kwa mikopo, na hiyo mikopo lazima Zakayo apatikane ndio tulipe hiyo barabara.